Asante Mheshimiwa Rais na viongozi wenzangu wote ambao wako hapa. Pwani hoye! Pwani hoye! Tusalimiane kwa hewa wa Pwani, tusalimiane kwa hewa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, wacha pia mimi nijiunge na wenzangu na nitachukua dakika kidogo niongee, natumai wasimamizi ratiba wataniruhusu. Mheshimiwa Rais, tukisimama hapa leo tunaandika historia katika jimbo letu la Pwani. Katika Pwani tumekuwa na swala sugu la ardhi kwa miaka mingi sana, na wakati tukifanya campaign 2022 sisi tukiwa wanachungwa na wewe ukiwa Kenya Kwanza, uliahidi wa Pwani na Wakenya na hasa Pwani kwamba mashamba ya ma absentee landlord ungenunua ili watu wa Pwani wapate makao. Tukisimama leo hapa, umetimiza manifesto yako, kwa sababu kwa sasa tayari mashamba najua utataja mwenyewe Mheshimiwa Rais, lakini nataka niseme kwa wapwani, yale mashamba ambayo rais amenunua atayataja hapa ni mengi sana, na najua kuna mengi sisi kama viongozi wa Pwani tukiwemo magavana, wabunge wetu na viongozi wote tujadiliana rais na tukakubaliana, na kazi imeanza na imeanza kwa kasi sana. Na Mheshimiwa Rais, nimeona watu wanaruka zile zingine zilinunua miaka 3 iliyoisha. Mbali ya zile utataja, nikumbushe tu PS, kule Mtwapa tuko na Mikanjuni, imebaki tu ipeane title deed, ishanunuliwa. Pale Takaungu inaendelea, surveyor wa Wizara ya Ardhi wako pale wanagawanyia watu wa Takaungu, na ile pale moja inaitwa Msabaha pia hatimiliki zimekuja leo. Rais, ni katika yale mashamba ambayo yamenunuliwa na serikali ili yagawanyiwe watu wa Pwani. Mheshimiwa Rais, nataka nikisimama hapa nisiulize tu mambo ambayo ni ufanye, tuseme pia yale ambayo umeyafanyia watu wa Pwani. Unajua juzi Rais niliambia watu nilipokuwa Magarini kwamba sisi wa Pwani kwa awamu 4 za urais tulikuwa na ndugu zetu hapa Kenya ambao wanafikiria hao peke yao ndio wamebarikiwa na kufanya maendeleo. Ndio unasikia kwamba tukiongea kidogo kwamba sisi tuko broad based government ya Chungwa na Kenya Kwanza na tunataka maendeleo, hao wanasema nyinyi tokeni, wachaneni na Kenya Kwanza, sijui twende wapi, kwa sababu wamefanyiwa maendeleo mpaka wamekinai. Sasa wanasema wapwani tuende tuanze kutembea barabara za matope, Ruto asijenge barabara, wanasema tusijengewe masoko, kwa sababu hao kwao wengine wana barabara mpaka zinalala mbuzi na kuanika mahindi. Kweli ama urongo? Sasa acheni niwaambie, Mheshimiwa Rais, sisi tumekubaliana na wewe kama magavana na wabunge wa sehemu hii ya Pwani kwamba maendeleo ya Pwani hatubembelezi, twasema lazima tupate. Wale ambao wametosheka na maendeleo waende, sisi twayataka sasa na ni sasa hivi, si ndio? Lengine ambalo ni muhimu sana, Mheshimiwa Rais, mimi nikiongea nikiwa gavana wa Kilifi na wenzangu watatoa ushahidi wao, tumetengeza masoko ya samaki sasa hivi Mheshimiwa Rais Kilifi, na najua utakuwa huko ufungue moja ile ya Malindi ya zaidi ya bilioni 1.7. Tumepatia wavuvi wetu maboti zaidi ya 140. Tumepatia neti, tumepatia mama karanga maboksi ya kubebea samaki. Tumefanya kila aina mambo ya uvuvi hii Pwani, Rais. Ilikuwa ni story kila siku. Oh, wavuvi wataangaliwa. Sasa yafanyika kweli ama urongo? Wale ambao wamepata maboti na wale wengine. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa Rais, nataka niseme tusirudi nyuma. Hiyo mipango yetu ya uvuvi na blue economy, na Waziri Joho atawaambia kwamba ile wizara tumefanya nao karibu, na katika mradi huo wa ukulima wa uvuvi tumeweka pia kwa wamama wetu mbuzi, ng'ombe na vitu mingi ambavyo zamani, Mheshimiwa Rais, watu walikuwa wanafanya kuona kwa TV. Kitu kingine ambayo ni muhimu sana, sisi kama wapwani tunasema kwamba tumekuwa na mrengo ambao tulikuwa nao huu muda wote Lakini kabla Baba Raila Amolo Odinga afariki, tukashikana na serikali ya William Ruto tukiwa kwa serikali ya broad based, na manufaa yake tunayaona. Tunaona kwamba maendeleo inafanyika. Ndio maana siku hizi mnaona Mheshimiwa Rais tukisimama kwa jukwaa hatukuombi miradi, kwa sababu miradi inayoendelea katika pwani, mimi kama gavana wa Kilifi kwangu yote naijua. Tuna kazi mingi tunafanya Kilifi, barabara, housing, masoko. Tayari barabara karibu 5-6 katika Kilifi zimeshafanyiwa matangazo za kujengwa. Barabara ya kutoka Tezo ambayo natumai utakuwa huko wiki hii, barabara ile ya kutoka Jaribuni mwisho iende mpaka itoke Matano Manne na zingine nyingi. Kwa hivyo tukisimama hapa hatusimami tu kila mara kukuomba, lakini pia kushukuru kwa yale ambayo yanaendelea. Nichukue fursa hii pia nimuunge mkono mwenzangu gavana wa Taita Taveta kwamba ile kanisa ya Catholic pia hao kama kanisa wakati tukienda kuabudu kwao pia wafikirie wananchi wetu. Pale Malindi Jilore tumeweza kushirikiana na ACK Church na imetupatia eka 1000 Mheshimiwa Rais, ambayo sasa hivi tunagawanyia watu wa Jilore. Kwa hivyo kwenda kupokonya raia eka 39 ukiwa kiongozi wa kanisa, pia hiyo tunasema tunapinga kama viongozi, na hao watu wa kanisa wapeane hiyo shamba, ipewe watu wa Voi pia wapate makao. Mwisho, Mheshimiwa Rais, niseme hivi kwamba sisi kama viongozi wa Pwani tulikaa juzi tukakubaliana kwa pamoja tutashirikiana na wewe kutoka magavana mpaka wabunge ili tuendelee kufanya kazi na tuunde ile serikali ijayo ya mwaka ujao. Wapwani muko? Wapwani hoye! Wapwani hoye! La mwisho pia ni wakanye ndugu zangu, najua leo rais atatupa hati miliki, lakini pia kuna vijana sasa wakiona baba zao wamepata title deed, wana ule mtindo wa kuanza kuita wazee wachawi, baadaye waue kwa sababu ya title deed. Jameni, tuheshimu wazee wetu, tukipewa hati miliki tuzitumie, tulime na tufanye maendeleo mengine. Tunakubaliana? Wangapi wanasema William Ruto two term? Nione kwa mkono. Two term, two term, two term. Asante sana, asanteni.